Mradi ambao unalenga kuboresha namna tunavyokusanya na kuondoa taka kutoka kwenye vituo vya afya, sababu kama tunavyojua kwamba taka zinazozalishwa katika huduma za afya sio kama takataka za kawaida ambazo zinazalishwa ngazi ya kaya au kwenye vitu vingine, kwa sababu ni taka hatarishi. Kwa hiyo tunataka kuangalia namna gani tutaweza kuboresha hili swala la ukusanyaji na uteketezaji wa taka. Kuna taka mbalimbali ambazo zikikusanywa na kuchomwa, baada ya ile kuchomwa kuna hewa ambazo zinatoka ambazo zina madhara kwa binadamu. Kwa hiyo tunataka kutumia teknolojia ya kuteketeza takataka zile ambazo zinaweza zikaleta madhara katika hewa ziweze kuteketezwa kwa utaalamu na aina nyingine. Kwa hiyo hii ndio hasa mradi huu tunaufanya tukishirikiana na shirika la mashirika ya UN, yani UNDP pamoja na shirika la afya duniani. Na pia kuna mashirika ambayo tutashirikiana nayo ni shirika la CDC la Marekani. Shirika la CDC ni shirika ambalo linaongelea udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza la Marekani, alafu na shirika la Jhpiego. Kwa hiyo hao wote tutashirikiana katika huu mradi, na sasa hivi tuko katika kuandaa mpango kazi wa mwaka. Kitu kingine ambacho tunaangalia ni kupunguza uzalishaji wa mercury kwenye sekta ya afya, kwa sababu pia nayo ina madhara ikiingia katika environment. Kwa hiyo kwa mfano utakuta katika sekta ya afya kwa zamani mashine za kupimia pressure zipo ambazo zilikuwa zinatumia mercury. Ya utakuta ile mtu unapopump kuna kile kirangi hivi kinapanda kilikuwa ni cha mercury. Sasa labda mashine zile zinapoharibika hazitumiki tena, watu wakitupa tu, ina maana mercury inaweza ikaingia katika environment. Kwa hiyo tunaangalia pia namna ya vifaa mbadala ambavyo tunaweza kutumia ambavyo havitatumia mercury ili kupunguza kiasi cha mercury ambacho kinazalishwa kwenye sekta ya afya.
Itaanza Dar es Salaam kwenye hospitali hasa kwa mwaka wa kwanza zitakuwa kama hospitali 5, alafu baadaye tutaendelea na hospitali zingine hadi kufikia 12. Baada ya matokeo haya sasa mazuri ambayo yatakuwa yamepatikana, then tutaendelea kwenye hospitali zingine za mikoa. Kwa sasa tutegemee tu kwamba ile hali ambayo tulikuwa nayo itakuwa itadumishwa zaidi na tutapunguza uwezekano sasa wa maambukizi ya magonjwa ambayo yanajitokeza hasa baada ya aidha taka hizi kuwa katika mazingira yetu pasipo kuwa na utaratibu ule ambao unapendekezwa kiafya. Juhudi hizi ziko muda mrefu toka mwaka 2001 tulipoanza ku address au kutatua tatizo hili la udhibiti wa taka za hospitali, lakini kadiri ya changamoto tunazokumbana nazo, kuna mikakati ambayo sasa inafika lazima tuje na mitazamo au approaches tofauti tofauti ili tuweze kuaddress hizo changamoto ambazo zinajitokeza. Kwa mfano tulipoanza na hasa utaratibu wa kuteketeza taka kwa kutumia hivi viteketezi. Sasa viteketezi kama havikidhi ule ubora, vina tatizo za kuzalisha gesi sumu ambazo ni hatarishi kwa afya ya binadamu, lakini pia kwenye mazingira yetu. Tutaanza na Muhimbili ambapo pale pana uzalishaji mkubwa sana kutokana kama mnavyofahamu attendance ya huduma au ya wagonjwa pale ni kubwa kulinganisha na hospitali zingine, lakini pia tutaangalia hospitali zingine za private kama Kariuki, Sinza, Mwananyamala, Amana na vituo vingine vidogo kama Mbagala, kituo cha afya Pamoja na Buguruni. Yeah, at least kwa kuanzia. Alafu baada ya hapo sasa matokeo mazuri ambayo yatakuwa yamejitokeza, then tutaendeleza kwenye lakini pia itategemea pia na uwepo wa resources za kutosha, kwa sababu hapa kikubwa ni ule uwezo wa kulichukua hili kwa kiwango kikubwa, ambapo unahitaji kuwa na resources za kutosha zaidi.